Cha Magufuli Mr. Mkangi, lakini ninaye DTO wetu, mkuu wa trafiki wa wilaya dada yangu Hadija na msaidizi wake. Ninaye afisa biashara wetu wa manispaa ya Ubungo. Ninao viongozi wa shirikisho letu la bodaboda na bajaji, naye mwenyekiti wetu wa wilaya, katibu na viongozi wote wengine kutoka ngazi ya mkoa. Nimekuja hapa kwa lengo la kuwasalimieni, lakini pamoja na kuwasalimia ninayo mambo machache ya kuzungumza nanyi. Hivi karibuni kupitia kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa nilipokea taarifa mbalimbali kuhusiana na matendo ya unyanyasaji yanayoendelea kwenye stendi hii ya Mbezi. Manyanyaso yapo hayapo? Sasa leo nimekuja kuwasikilizeni kwa dakika chache ili niweze kutoa miongozo na maelekezo ya serikali. Nilibaini uwepo wa mambo yafuatayo kama ambavyo pia nilizungumza na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Jambo la kwanza, nataka niwaambie watu wanaofanya tabia hizo hasa za kuwasumbua bodaboda na bajaji, niwaambie ya kwamba bodaboda na bajaji ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Waache kujidai ni walinzi shirikishi wa kuwanyanyasa bodaboda na bajaji. Wako watu ambao wanakuwa wako na nguo za kiraia kwenye eneo hili na wanatumia kibanda cha askari ambacho kiko karibu na choo cha TANROADS kunyanyasa bodaboda kwenye eneo hili. Na tukio la mwisho lilinikuta mwenyewe. Kwa bahati mbaya mimi nimekuwa nina mfumo wa kukutana na matukio mwenyewe. Mtakumbuka nikiwa mgeni pembezoni hapa walikuwepo watu wanaouza bangi, nikaja saa 11 wakaniuzia bangi mimi mwenyewe hapo chini hapo. Sasa na tukio hili la bajaji na bodaboda kunyanyaswa limenikuta kupitia mtu mmoja ambaye niliona nimtumie kama mtego. Imefika majira kama ya saa 1 saa 2 ndio mida yao ya kunyanyasa watu mida hiyo. Wakamkamata yule mtu. Walivyomkamata wakasema tunakupeleka kituoni, na kituo chenyewe ndio pale kwenye kile kibanda. Baada ya hapo wakaanza kumlazimisha atoe rushwa. Nikamwambia muhusika, mpe simu huyu aliyekukamata nizungumze naye. Amechukua simu akajitambulisha, yeye anaitwa inspector sijui nani nani. Kaambia sawa ndugu yangu inspector, na mimi naitwa Hashim DC wa Ubungo. Unatokea kituo gani? Maana hapo ulipo ni wilaya ya kipolisi ya Kimara. Wewe unatokea kituo gani katika vituo tulivyo navyo ndani ya wilaya ya kipolisi ya Kimara? Akafanikiwa, akaniambia natokea external. Haya, external na hapo vipi? Umetokea external kuja kufanya kazi hapo? Akanambia subiri kidogo nakupigia. Akakata simu. Nikamwambia tena yule mtu, piga tena simu mpe niongee naye. Amechukua simu akasahau mwanzo amejitambulisha cheo gani. Akanambia mimi ni assistant inspector. Kama sasa ndani ya dakika chache ameshatoka kwenye inspector amekuwa assistant inspector. Nikamhoji, ni kwa nini umeikamata hiyo bodaboda, kosa ni nini na faini yake ni nini? Na hebu niambie uko chini ya OCD gani? Akasema OCD. Nikamwambia ndio, niambie uko chini ya OCD gani? Maana wilaya yetu ya Ubungo tuna OCD anayesimamia eneo la Magomeni, OCD wa Magomeni tunamwita Damas. Tunaye OCD wetu wa Kimara Mr. Mpongo. Tuna OCD wetu wa Mabwepande, Madam Kole. Tuna OCD wetu anayesimamia eneo la chuo kikuu kupitia kwa OCS wake Mr. Makoti. Sasa mwenzangu, unatokea chini ya OCD gani? Akaona maswali haya sasa ni magumu, ikabidi aniambie, achana nalo, tumeshamwachia bwana, anaondoka zake, tumemwachia anaondoka zake. Nashukuru nilimwagiza OCS, alifika kwenye eneo hilo muda huo. Akaja hapa. Tukabaini wako watu wachache ambao wanafanya matendo ya unyanyasaji wakijificha kwenye mwamvuli wa jeshi la polisi ili kulichafua jeshi la polisi, lakini ni wahuni wachache, hawana unasaba na jeshi la polisi kwenye eneo hili. Hawa ni wahuni wachache. La pili, kumekuwa pia na malalamiko ya wafanyabiashara. Wako wafanyabiashara ambao wanatozwa fedha 1000 moja na askari wanaolinda eneo hili la hapa ndani hapa. Fedha hazina risiti, na wale wako uhoji, manyanyaso utakutana nayo. Na wako wanaowanyanyasa wafanyabiashara wanaofanya biashara usiku. Sasa niwapeni siri, kwa nini mnawaona hao wafanyabiashara wanafanya biashara usiku? Hapa tuna stendi inayofanya kazi masaa 24. Na leo hii usafirishaji upo masaa 24. Wafanyabiashara hao walikuja wakasema, sisi tunadhani asubuhi tutapumzika, lakini usiku tutafute riziki kwa sababu biashara zinaendelea mpaka usiku. Na jiji hili ni jiji la kibiashara na wilaya yetu ya Ubungo ni wilaya ya kibiashara. Acheni kuwasumbua wafanyabiashara wa usiku, waacheni watafute riziki yao.